Shukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya wokovu wake ambao umeweza kunisaidia na kunituliza na kuondoa fikra mbovu, fikra chafu, mawazo mabaya, hisia mbaya, ndoto chafu zilizopelekea kujizini. Kwa sababu nasema kujizini, wengine mnakuwa tu hamjui kujizini ni nini, hamjui tu kujizini ni nini, lakini kile kitendo au kile unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia tofauti, basi huko ndo kujizini. Kuna watu unakuta wamekaa kwenye viti wanatuliza miili wao, wanatuliza tu shida, wanamaliza shida kiwa kwenye viti. Wengine kwenye daladala wanamaliza shida, wengine wakiwa wamelala. Sasa kile ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, yani baada ya kumkosa mwanaume au mwanamke, kile unachokifanya basi huko ndiko kujizini. Nieleweke hivi. Kujizini ni nini? Ni kile kitu au punyeto ni nini? Ni kile unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yaani vile ambavyo mlikuwa ungepata mwanaume hapa, yani ungezini hapa. Yani hapa, yani unakuta usingizi unaona uji, unalala, unajikuta yani uelewi, ndoto chafu, unatamani ungempata, ungempata, ungempata. Sasa kile unachokifanya baada ya kumkosa yule mtu ambaye unaona kumfikia yule siwezi, au yule mtu ambaye umemfikiria sana mpaka kamua akamisha hisia ukajikuta unaanza kujizini. Baada ya kumkosa, kile unachokifanya sasa huko ndiko kujizini. Hiyo ndiyo punyeto. Mimi namshukuru Mungu sana kwa wokovu ambao umenituliza sana, kwa sababu nilikuwa nasema hivi, nitazini sana, alafu ukifika wakati wa kuolewa nitatafuta hayo maelekezo mazuri ya kutengeneza bikira feki, nitajitengeneza tengeneza, alafu huyo mwanaume atakayekuja kunioa ajue kwamba mimi sijawahi kuzini na mwili wangu haumjui mwanaume. Lakini namshukuru Mungu sana pale ambapo nisema kwamba nataka nimpate mwanaume wa kuzini naye, kwa sababu kujizini bado naona kunitoshelezi, basi Mungu atengeneza mazingira magumu sana. Wale vijana ambao waliwahi kunitongoza, "Halo kaka, Bwana asifiwe, uko wapi siku hizi, unaishi wapi?" "Yeye, mimi niko Mbeya, nipo." "Ah, upo kaka, shikamoo kaka." "He kaka, Bwana asifiwe." Mungu akatengeneza mazingira magumu ya kuolewa ili aweze kuniingizia wokovu, na wokovu huo ambao aliweza kutengeneza ndio wokovu akuja kukwambia kwamba nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano, lakini mapambano yalikuwa makali sana. Na baki kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutuliza mwili, hisia chafu na mawazo mabaya. Basi wewe binti uliye na mawazo hayo ya kusema kwamba unataka uje umpate mtu wa kuzini naye, au unataka yani utulie pengine usizini yani usizini ukiwa unaendelea kutuliza mwili wako kwa sababu ya hiyo, kwa kutumia hizo njia mbadala za kujitosheleza, ama umekuta zimekuchosha unasema ni zini tu, alafu ukifika wakati wa kuolewa najitengeneza tengeneza, sema hivi, utakuwa unadanganya nafsi yako, unajidanganya wewe na hiyo dhambi unayofanya, au yani dhambi au mkomoi mwingine au mkomoi au kumkomesha atakayekuja kukuona, jikomoa wewe mwenyewe. Kwa niseme upo uzuri, ipo raha, ipo furaha, upo utoshelevu katika Kristo Yesu. Kristo aliyetuliza mimi anaweza kutuliza na wewe pia. Nitafute nikusaidie.